Shukuru wana Mbarali wote kwa kujitokeza kutenga muda wenu kuja kupokea viongozi wetu wakubwa wa kitaifa, lakini na kuja kusikiliza yale waliotuletea. Nawapongezeni sana wana Mbarali neno kuongea. Lakini ninachowaomba tu tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tukiamini Chama chetu cha Mapinduzi, lakini tuiamini na serikali ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi kwamba ndio itaweza kuleta majawabu na changamoto zote zinazotukabili wana Mbarali.
Lakini niseme mambo machache tu, ndugu katibu mkuu. Wananchi hawa wa Ubaruku na Mbarali kwa ujumla ni wachapakazi kweli kweli, na ni watu wasiotumwa kwenda kazini, wanakwenda wenyewe bila kulazimishwa. Na ndio maana ndugu katibu mkuu, ulipokuwa unakuja hapa unaona nyumba za kisasa, maeneo mengine hata maeneo mengine ya majiji hakuna. Hawa ndo watu wa Mbarali, jipige makofi mengi sana. Ndugu katibu mkuu, maeneo haya, kata hii ya Ubaruku peke yake, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta zaidi ya milioni 810 kwa ajili ya miradi ya elimu pamoja na maji, ambapo mradi wa maji milioni 217 umeletwa hapa Ubaruku. Makofi mengi sana kwa Rais Samia. Ndugu katibu mkuu, sambamba na hilo kuna barabara zinatengenezwa hapa, nisingeweza kuzitaja moja moja, lakini niwahakikishie wana Ubaruku, kiu yenu tunaijua. Hakuna kituo cha afya, tunaleta kituo cha afya Ubaruku. Hatuna mchezo chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwenda huko porini kuvua samaki. Wakishaenda kuvua samaki huko, wakikutana na hao vijana wa TANAPA wanawaua, wanawachoma na moto. Badala kama wao wanaona hao watoto, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wameingia eneo sio sahihi, kwa nini wasiombe serikali yetu sikivu ikatenga maeneo rafiki kwa wavuvi wa samaki ili wakakaa mahala ambapo ni salama na elekezi kwa mpango wa serikali? Katibu, kwa sisi wanawake tunayeweka watoto tumboni, roho inauma
Kabisa mama.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunampenda sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu, niunge mkono hoja, tuko chini ya miguu yako, ututetee kwa Mama Samia atusaidie angalau sehemu ya ardhi wanaoililia wananchi waweze kulima na kupata kipato kwa ajili ya kusomesha watoto.
Mbarali oye! Mbarali oye! Sasa nimekumbuka jambo hili, msemaji tangu jana ananisumbua mkuu wa mkoa kuhusu swala la ardhi. Jana ameondoka kwangu saa 7 usiku, ananiambia matatizo ya ardhi ya Rujewa, anatoa mapendekezo ya namna ya kufanya, anasema wale wananchi wana shida, Mheshimiwa Katibu Mkuu asaidiwe. Na anajitahidi sana, kusema kweli, katika wakuu wa mikoa anajitahidi sana mmoja mkuu wa mkoa wenu. Sasa mmesema maneno mengi, kuna maeneo yanayohusu utata wa mipaka. Maeneo ya utata wa mipaka hayajibiwi jukwaani. Maeneo ya utata wa mipaka hayajibiwi jukwaani. Kwenye maeneo haya tutatoa maelekezo kwa serikali kuyapitia, kujiridhisha na hiyo habari. Maana mtu anasema kuna eneo linaitwa eneo oevu, lakini mwaka mzima vumbi tupu. Sasa haya ni mambo ya kujiridhisha. Wataalamu watapita, watajiridhisha. Kwa hiyo naielekeza serikali kuleta wataalamu kujiridhisha na jambo hili, maana haya malalamiko sio madogo. La pili, la maliasili. Swala la maliasili kwa maana ya TANAPA, watu wanapigwa risasi. Mkuu wa mkoa alisimamia hili pamoja na DC. Muhakikishe wananchi wanapewa elimu ya kutosha kwenye maeneo na msitumie nguvu ambazo zinapuuza utu wa binadamu. Mwisho wa saa tupo kwa ajili ya wananchi. Tunatakiwa tujali maisha yao na usalama wao, na serikali lazima iwe mstari wa mbele katika kujali maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ni vizuri vyombo vya serikali visimamie kuhakikisha kwamba matukio ya ukatili hayafanyiki dhidi ya raia.
Lingine limeongelea kuhusu Mzee Salum Joho amepongeza kuhusu amani na usikivu wa serikali. Tutaendelea kuisimamia serikali iongeze usikivu zaidi ili wananchi wapate huduma wanazostahili. Halafu swala la maeneo ya uvuvi, kwamba watoto wanaokwenda kuvua huko wanapigwa na kunyanyaswa, na hili mkuu wa mkoa naomba ulishughulikie kuhakikisha kwamba mnalifanyia kazi ili utafute utaratibu salama. Kama watu wanaweza kwenda kuvua samaki, basi waonyeshwe njia ya kupita ambayo ni njia salama isiyo na madhara, ili watu wasikose shughuli ya kufanya. Mimi jambo linalonivutia kuliko yote katika mambo yote mliyoyasema, malalamiko yenu yote yanaonyesha mnapenda kufanya kazi. Hilo ndio jambo ambalo limenigusa kuliko yote. Tunapata tatizo watu wakiwa wanalalamika kwamba tunalazimishwa kufanya kazi, lakini hapa watu wanalazimisha wao wafanye kazi. Yaani hapa badala ya serikali kuwalazimisha mfanye kazi, nyie mnatulazimisha sisi na serikali mnataka kufanya kazi. Swala la ushuru, kwamba ushuru ni mkubwa sana. Mkurugenzi yupo karibu.
Jina naitwa Misana Kwangula, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbarali. Ndugu Katibu Mkuu, kuhusiana na ushuru wa mazao uko kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri, na mkulima anapokuwa anasafirisha mzigo wake kwa maana ya mpunga, mahindi, maharage na mazao mengine chini ya tani 1 ambayo ni sawasawa na gunia 10 hatakiwi kulipa.
Haya,
Unapokuwa unasafirisha mzigo wako zaidi ya gunia 10 au zaidi ya tani 1, sheria ndogo iliyotungwa na ikasainiwa na waziri mwenye dhamana inaruhusu kulipa ushuru. Ndugu Katibu Mkuu, shida iliyopo, usafiri wetu wa kusafirisha mazao ni pawatila, bodaboda pamoja na Yahoo. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa na gunia 500 akawa anabeba kwa bodaboda au kwa pawatila, anabeba labda 7, 8.
hamna atakaye watafuta. Hamna atakaye watafuta. Yaani kwa kweli atakaye watafuta, kuna kitu naye anakitafuta. Kuna kitu naye. Mimi nitakuwa nimeondoka, lakini hapa kuna katibu wa chama wa wilaya anaitwa Kite Mfilinge. Kite yuko wapi?
Kite.
Njoo hapa.
Jembe hilo. Mashine ya kazi hiyo.
Wakati serikali inaendelea kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa mambo ya mipaka pamoja na mambo habari ya NALCO, na yenyewe tutaizungumza katika ngazi zinazohusika, tuone na yenyewe ushiriki wake inasaidiaje. Maana yule jamaa wangu mfugaji naye kaweka maneno. Sasa ukiweka maneno makali sana tunapata tabu, atafanya tusilale, tutakuwa tunakumbuka muda wote habari yake. Kwa hiyo tumelichukua na wenyewe, lakini kwa suluhisho la awali, kwa suluhisho la awali hapa tuna mwana CCM muungwana sana, anamiliki kampuni ya Mbarali Estate. Mbarali Estate ana mashamba makubwa mawili. Sasa tumemtumia watu wamuulize, wakati niko hapa nimetuma watu wamuulize kama yuko tayari kuzungumza, na amesema kama katibu mkuu amesema niko tayari kuzungumza, nitakuwa tayari kuzungumza. Sasa kupitia mkutano huu namuelekeza waziri wa kilimo Hussein Bashe aanze mazungumzo mara moja na Harun Mula, mmiliki wa Mbarali Estate, ili aachie shamba moja kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Na naelekeza kwamba mazungumzo hayo yafanyike haraka na serikali izingatie haki zake, lakini wananchi wapate eneo la kulima. Ya kukosa maeneo ya maji kwa maana ya mabwawa. Kwa hiyo ukiongeza mabwawa, maana yake ni kwamba eneo la kulima litaongezeka. Sasa niliambiwa kwamba serikali inafanya tathmini ya mabwawa katika maeneo manne.